Msemo huu ulitokea, baadhi ya muarikhina wanasema alikufa mwanamke wakati alipokuwa anakoshwa bibi huyu na wakoshaji, kufika katika sehemu zake za siri, mkoshaji akamsengenya, akamzungumza vibaya marehemu, akasema ha, utupu huu ulikuwa unafanya machafu kweli kweli. Anamzungumza mtu ameshakufa, nani atamtetea? Atasema uongo, sikuwa mzinifu mimi, unanisingizia na kishakufa. Mkono ule Mwenyezi Mungu akajalia ukaganda katika mwili wa maiti. Mkoshaji akawa anapapatua anapapatua anapapatua, mkono hautoki. Watu wanasubiri maiti wakazike, mama anapapatua anapapatua, hautoki. Watu wanasema anuhdhiru lkafan, tulete sanda. Yule bibi kule chumba cha kukosha maiti anasema mahlan, subirini kidogo, anapapatua, hautoki. Mwenyezi Mungu haghafiliki na watu wake. Usidhani kwamba utamsema mtu itapita tu hivi hivi. Mwenyezi Mungu yupo, ni shahidi. Ikafika pahali sasa watu wanachelewa, wanasema huku kutakuwa kuna mambo mengine, hakuna tena kukoshana. Wakaingia watu kufika, wakakuta masala, mkono umegandana na mwili. Watu wakashangazwa, tufanye nini sasa? Wakasema tukateni mkono wake tukamzike maiti, kwa sababu kumzika maiti ni wajibu. Nikisema tutamkataje maiti? Tutamkataje mkono wa alo hai? Tukate sehemu katika kipande cha mwili wa maiti ili tumuokoe alo hai, lianna alhayya aula min almayyit, kwa sababu alo hai ni bora kuliko alokufa. Alokufa ndo ashajifia tena huyo. Kwa hiyo tupasue mwili wake huyu, linukhalisa alhayy. Fatwa zikagongana zikagongana. Mmoja akasema kwa nini tunakhtalifiana sana na yupo Imam Malik? Inasemekana huu ulikuwa wakati wake. Tukamuulizeni fatwa. Malik akaambiwa, akasema subirini. Akaenda mpaka kwa mkoshaji akamuuliza, madha qulti lilmayit, umesema nini kumwambia maiti? Kuna maneno gani sema? Nasema ya Imam, ramaituha bizina, nimemtuhumu kwa zina, ndio mwili umegandana na mkono wangu. Asema basi mpigeni bakora 80 huyu bibi hapo hapo. Akapigwa mijaledi ya qadhfu 80, wa 80 unagusa mwili na mkono ukaruka katika mwili wa maiti. Watu wakasema la yufta wa malikun fil madina. Huyu unaulizwa maswali unasema sijui. Kweli alikuwa hajui au kuna baadhi ya maswali nayo usiyajibu tu? Sio kila kinachoona kwamba unaweza kukisema unakisema. Na hili lilithibitika. Anasema mmoja katika wanafunzi wake, tulipomzika Malik ibn Anas tulipata vitabu vyake, elimu ambayo bado hatujaisikia, hajaitoa katika jalsa zake na masomo yake. Kwa maana kwamba alikuwa anaangalia vichwa vya watu, lipi wapokee kwa sasa, lipi lisubiri. Fiqhul aulawiyat. Leo vijana wetu kila mmoja ni mufti, hata kama fatwa itahatarisha maisha ya wengine kwa ujinga ujinga, litatolewa tu mambo hivyo hivyo. Ndio maana ulimwengu umejaa dhulma sasa hivi, watu wanauana tu. Kuna watu sasa hivi wanasubiri tu shekhe wake amwambie kata kichwa mtu fulani yule, halali damu yake, atakatwa kichwa, atakatwa, kwa sababu wanasikiliza tu, wanasubiri amri. Imewahi kusikika katika sehemu fulani, anasema mimi nasubiri shekhe wangu akisema tu wakati hawa vichwa, mimi nitakuwa wa kwanza kumkata fulani. Ni ndugu wa Waislamu. Akaja akateleza kweli huyu shekhe, akaamua kutoa fatwa, watauana Waislamu kwa mambo ya ikhtilafu madogo madogo na mambo ambayo yanaweza yakasubiri na mambo ambayo ni ikhtilafu ambazo ni warida, zilikuwepo kutokea zamani. Mtume sallallahu alaihi wasallam zilikuwepo katika zama zake, na baada ya kufa masahaba walikuwepo na ikhtilafu zao, lakini hakutukuwa na faudha kama tunayoiona katika zama hizi, ndugu zangu, na fatwa zimekuwa kali kuliko walivyokuwa masahaba wenyewe. Watu wamekhtalifiana. Alafu somo kubwa tunalosoma kwa Imamu Malik, Inapaswa wanachuoni maulama wamsome historia yake, wamjue. Siku moja alipopata nafasi ya kuandika kitabu chake muhimu sana, hiki kitabu kinaitwa Al-Muwatta, kitabu cha Imam Malik, ni hadithi za Mtume Muhammad. Al-Muwatta, Imam Malik alipokitunga, Abu Jaafar al-Mansur, Harun Rashid, maana alikutana na viongozi wote wa Bani Abbas, Musa al-Hadi, wote hao walionana nao karibu wanne. Wote hawa kwa kukisoma kitabu kile na wao ndo watawala, walimpa ofa, wakamwambia kuanzia leo toa amri, sisi ndo viongozi, kitabu hiki kiwe kama katiba ya Waislamu. Kila pahali tutapeleka habari kwamba hata makadhi wetu, mamufti wetu wawe wanakwenda kwa mujibu wa ilmu hii na rai hizi za Malik ibn Anas. Na tena tutawabeba watu juu ya ilmu hii, iwe ni zile fikra ulizoziona wewe tu zinafanya kazi hapa kwa mujibu wa kitabu hiki. Sisi ndo nafasi kubwa hii, kwa sababu leo ukisikia watu wote huko mapambano yamekuwa makali, kila mmoja anasema kikundi chake yeye ndo kiko sawa, madhehebu yake yeye ndo yako sawa, wengine wote wamepinda, hawako sawa. Sasa na hizi ikhtilafu zilizokuwepo, Malik ibn Anas alikuwa anakhtalifiana na Abu Hanifa, anakhtalifiana na rafiki yake Layth ibn Sa'ad ambaye yuko Masr. Na acha hivyo, Hijaz Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Abbas, Kufa Abdullah ibn Mas'ud, Masri Abdullah ibn Amr ibn al-As. Hao wote walikuwa wanakhtalifiana kwa rai, na wote masahaba wa Mtume. Na ndio maana ukakuta katika historia kuna madrasatul rai wa madrasatul hadith. Imam Malik alikuwa katika madrasatul hadith, Imam Abi Hanifa yuko katika madrasatul rai, lakini haina maana kwamba alikuwa anatumia rai yake tu anaziacha.